Tuseme kuna yule kapteni wa meli moja ya Kiitaliano inaitwa Costa Concordia. Yeye ile meli ni mpya, ex factory, kwa hiyo ina full option. Akaamua kuchepuka katika mchoro ule uliochorwa wa safari yake, akaamua kuchepuka ili apite karibu na kisiwa ambacho kuna rafiki yake ni kapteni aliompokea. Kapteni aliompokea akamwambia, bwana, mimi nashuka, wewe ndo unaingia, mimi naenda zangu kwenye kisiwa kile pale kwenda kula bata. Kwa hiyo yule kapteni akaamua kuichepusha ile meli ili apite jirani na kile kisiwa, ampigie mahoni po po, yani amsalimie oya oya, alafu ndo arudi. Bahati mbaya akaenda akagonga jiwe, mwamba, yani mwamba ukatoboa toboa, meli ikazama na watu wakafa, yani wengine wakaokolewa. Ilikuwa ni story kubwa sana, kama miaka 5 6 iliyopita hiyo Costa Concordia. Yani hii ni juzi tu, sio mambo ya Titanic, juzi tu hapo. Kwa hiyo kapteni alifungwa miaka 15 au 20 nafikiri. Kwa sababu wataalamu wa kupima ajali za meli wakaja cheki chart plot, wanaona njia ni hii, huyu akachepuka huku. Na pia wale mabaharia kuuliza, ndio kweli kapteni alituambia tupite hivi. Kubanwa, sasa bwana, ni ukweli nilikuwa nataka nimsalimie mshikaji tu hapa, yuko alikuwa kisiwani ambaye nilimpokea. Umeona hiyo? Kwa hiyo ukifanya uzembe, ikitokea tatizo unaenda jela. Kuna kapteni mwingine wa meli moja naye miaka 3 iliyopita huko katika visiwa vya Mauritius. Hiyo meli ya NHK ya Kijapani ya kisasa kabisa, tenka inakwenda South America. Yeye ilikuwa birthday ya mkewe, na meli kubwa kama mita 300 na hivi, na iko full load. Akaamua kuichepusha vile vile ili apate network ya simu aongee na mkewe. Akaichepusha bila kujua eneo lile analochepusha likoje. Yenyewe ikaenda ikagonga mwamba. Tena ile mbaya zaidi ilikuwa na mafuta, ikakatika, ikahog, ikakatika, yani meli katikati vipande viwili, kipande kimoja huku kimoja huku. Kwa hiyo kwanza akafanya marine pollution, yani uchafuzi wa mazingira ambao umecost billions of dollar kusafisha, hasara ya kuvunja meli. Of course hakufa mtu, wote waliokolewa, lakini ile hasara, ule uchafuzi wa mazingira yale, mpaka leo bado eneo lile lina mafuta. Jamaa yuko jela mpaka saizi. Kwa hiyo ukifanya makosa ya kizembe, ushaambiwa usifanye hivi, ukafanya, unakwenda jela. Sasa nani anataka aende jela? Umenielewa vizuri eh?